Karibu sana mpendwa mtazamaji katika somo la leo kutoka Injili ya Mathayo sura ya 24 aya 42 hadi aya ya 51. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakapokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angaliijua ile zamu mwivi atakapokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule ambaye ni mbaya, akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajori wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua. Atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakako kuwa na kilio na kusaga meno. Neno la Bwana. Yesu katika mafundisho yake yote, mada kuu ni ufalme wa Mungu ama uzima wa milele. Na katika kuueleza ufalme wa Mungu ama uzima wa milele, Yesu alitumia mifano mingi sana. Lakini pia Yesu alitumia maneno ambayo yanabeba uzito na yanasikilizwa zaidi ili kupata ule ujumbe. Neno mojawapo kubwa alilolitumia ni mkesha. Aliagiza kesheni. Mkesha ni kitendo cha kutolala usingizi, yaani kitendo cha kuwa macho. Na Yesu alipenda kutumia neno mkesha au tendo la kukesha, akimaanisha kwamba mwanadamu maisha yake ni mafupi, miaka aliyopewa ya kuishi hapa duniani ni miaka michache. Na katika hiyo miaka michache mwanadamu anatakiwa daima, mahali popote na kwa namna yoyote, atambue kwamba Mungu yupo pamoja naye. Asimuondoe Mungu katika maisha yake kwa muda hata kama ni mfupi tu, kwa sababu kukesha ni kutolala. Na Yesu katika mifano mingi aliyotoa, mfano mmoja wapo alitoa juu ya wizi. Wizi ni jambo ambalo hakuna mtu anayependa kuibiwa. Hakuna mtu anayependa kuibiwa. Na hata anayeiba, anaiba kwa sababu ana shida. Kwa hiyo ni jambo ambalo pande zote mbili linakera. Mtu anakuwa mwizi kwa sababu ana shida. Shida inamkera, ndio maana anajikuta sasa anasahau kanuni zote za kijamii, miongozo yote, anaamua kuiba. Lakini pia anayeibiwa amehangaika kupata kile alicho nacho, na pengine kwa sadaka anakitunza, hivyo hapendi kuibiwa. Na ili akitunze lazima awe mwangalifu daima. Sasa Yesu anatumia neno hilo la mkesha, kwamba anayeiba anaenda muda ambao anajua kabisa mwenye mali amelala. Kwa hivi yeye pia anakuwa amejihangaisha kwenda muda ambao asingetakiwa kwenda. Sasa huyu ambaye mwenye mali naye akiamua kukesha, na yeye anahangaika kwa ajili ya kuitunza mali yake, anajitoa sadaka hiyo. Hivyo mkesha ni neno ufunguo katika maisha yetu ya uhusiano wetu na Mungu. Maana yake nini kukesha? Maana yake kuwa na imani ya kweli na endelevu, isiyoenda likizo, isiyolala, ndio kukesha. Tukeshe daima, tumuone Mungu daima katika maisha yetu. Isifike mahali ambapo tukajiachia na kuishi bila Mungu na kuishi kama vile hakuna Mungu. Tunatakiwa daima tuishi tukijua kwamba Mungu yupo, anatuongoza Na kuishi hivyo ni kufuata miongozo ya Mungu, sio kuishi kama tunavyopenda sisi, bali kama anavyopenda Mungu. Huko ndiko kukesha, kufata maelekezo ya Mungu daima. Na Yesu anapoongea juu ya uaminifu katika kukesha, kwamba tuwe waaminifu. Kuwa mwaminifu maana yake kufanya kile ambacho tumeelekezwa. Huo ndio uaminifu. Mungu ametupa mafundisho mbalimbali kwa njia ya neno lake. Basi hayo mafundisho lazima tuyaishi vile ambavyo Mungu ameelekeza, na sio vile ambavyo sisi tungependa iwe hivyo. Na tukidhani kwamba tunamfurahisha Mungu, kumbe Mungu anafurahi kuona kwamba tunaishi kadiri ya maelekezo yake. Ni kweli kwamba katika akili zetu, katika matamanio yetu, tungependa mambo fulani yaende kama tunavyotaka sisi. Sasa tukiyaendesha mambo kama tunavyotaka sisi na sio anavyotaka Mungu, tayari tumeondoka kwenye mkesha. Kukesha maana yake kuwa waaminifu katika kile ambacho Mwenyezi Mungu anatuelekeza, na tukifanya hivyo tutaingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu tutakuwa tumeonyesha sadaka kubwa tuliyoitoa. Kwa sababu mtu kuishi maelekezo unayoyapewa na kuacha matamanio yako ni sadaka kubwa, na ndio hicho anachokitaka Yesu, sadaka kubwa kuliko zote katika maisha yetu na zitakazomfurahisha Mungu ni sadaka ya kukesha. Maanake kuwa waaminifu katika maelekezo ya Mungu na kuachana yale ambayo ni matamanio yetu na kuyafanya yale ambayo ni matamanio ya Mungu. Daima matamanio yetu yanaweza akawa na kasoro na anaweza kutupotosha. Kumbe matamanio ya Mungu kwetu ni ya uhakika na daima yanatupeleka katika njia iliyo sahihi. Basi tukeshe ndugu zangu, ili tuweze kusalimika. Tumsifu Yesu Kristo.